Licha ya kwamba Yanga haijathibitisha kumchukua kocha Romuald Rakotondrabe kuwa kocha mkuu wa timu hiyo, lakini yeye mwenyewe amefichua namna ambavyo alilikataa dili la Simba alipoichomolea na sasa hivi inawezekana akatua katika viunga vya pale Jangwani. Taarifa hii nitakujuza hapa hapa kupitia Chikao Media na kukumbusha ndugu yangu kuweza kusubscribe, lakini pia kuruhusu notification ili mradi sasa uweze kuzipata taarifa zote ambazo tutakwenda kuwekea hapa kila siku kila saa. Sasa twende pamoja katika taarifa hii. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na taarifa za Yanga kuwa katika hatua za mwisho kusitisha mkataba wake na kocha Romain Folz baada ya kupewa shinikizo la kufanya hivyo kutoka kwa mashabiki ambao wameonyesha kutokuridhishwa na mbinu za ufundishaji za kocha huyo. Sasa katika mahojiano ambayo ameweza kuyafanya kocha huyu Rakotondrabe maarufu kama Rôrô, ambaye yeye alikuwa ni kocha wa Madagascar, kikosi cha Madagascar, alihojiwa na L'Express de Madagascar ambako amesema ya kwamba baada ya kufanya vizuri katika michuano ya CHAN akiwa anakiongoza kikosi cha Madagascar na alipomaliza nafasi ya pili ambapo alipoteza fainali dhidi ya Morocco kwa mabao 3-2, timu mbalimbali zimekuwa zikituma ofa kwa kocha huyu kuweza kuhitaji huduma yake kwenye timu zao, ambako alizitaja pia, akataja Al Merreikh, lakini pia aliitaja na Simba ya Tanzania, Al Merreikh kutoka kule Sudani, lakini pia akawajumuisha na watani wa jadi wa Simba Yanga ambao wameibuka kwa sasa hivi. Akizungumza amesema kwamba alilikataa dili la Al Merreikh kwa sababu si timu ambayo imemvutia, lakini pia haichezi ndani ya nchi yake, inacheza sana nje ya nchi. Kwa hiyo ndio maana akaikataa timu hiyo. Lakini alipoendelea na kuzungumza juu ya kujiunga katika viunga vya Kariakoo, ambako alisema kwamba hakuridhishwa pia na timu ya Simba ijapokuwa hakutaja sababu, lakini timu ya Yanga ndio iliyomvutia zaidi kutokana na mipango na malengo ya Young Africans, ambako pia akaelezea kwa kusema kwamba viongozi wa klabu ya Young Africans wamemuhakikishia kwamba timu ina malengo na ina wachezaji wale wenye ubora, wenye ari na motisha, na pia itamruhusu kusajili wachezaji wapya pale itakapohitajika. Ambako kocha huyo alisema alipenda zaidi pale ambapo Yanga ilipomruhusu sasa kuingia na benchi lake lote la ufundi, ya kwamba akikubali kujiunga na Yanga basi aje tu na benchi lake lote, Yanga haina shida. Sasa ikumbuke wakati huo Folz ni kama vile bado mambo hayapo vizuri. Kwa hiyo baada ya interview ambayo ameweza kuifanya huyu kocha, ndio sasa mambo mengi yameweza kuibuka katika mitandao ya kijamii. Vuguvugu limekuwa kubwa kwelikweli juu ya tetesi za yeye kujiunga katika viunga vya pale Jangwani. Vipi wana Jangwani wenyewe mnamhitaji kocha huyu? Basi dondosha hapo kwenye comment hapo. Lakini pia nikutajia kidogo tu wasifu wake, ambako alikiongoza kikosi cha Madagascar, ambako katika michuano ya CHAN walifika mpaka hatua ya fainali na kwenda kupoteza dhidi ya Morocco, lakini walipoteza si kinyonge mabao 3-2. Kwa hiyo walikuwa wapo katika hatua bora, lakini pia kiwango bora pia. Kwa hiyo vipi hapo wananchi, tuweze kuwaletea huyu? Basi dondosha comment yako hapo. Lakini pia tukirudi kwa upande wa kocha Folz ambaye alitambulishwa ndani ya Yanga Julai 14, tayari amekiongoza kikosi hicho kwa mechi takriban 6, huku mechi 5 akipata ushindi, mechi moja pekee yake akipata sare mpaka sasa hivi, na anajiandaa kwenda katika mtanange mwingine wa kimataifa. Kwa hiyo watu wamekuwa wakizungumza, wananchi wenyewe wamekuwa wakizungumza, hawamuhitaji kocha huyu kutokana na aina ya uchezaji. Sasa hilo likazua vuguvugu pia ya kwamba inawezekana siku si nyingi tunaweza tukashuhudia taarifa kwa umma juu ya kocha huyu kuweza kuachana kikosi cha The Young Africans. Sasa vipi pia maoni yako? Kuna wengine ambao wanaona kwamba kwa sababu timu bado inafanya vizuri, huyu inapata ushindi, yani kikubwa timu inapata ushindi. Sasa kwa ajili gani kocha aweze kuondoka mapema? Basi waendelee kumpa kandarasi tu, aendelee kukinoa vizuri na kujenga vizuri imara wake wa kikosi. Basi dondosha hapo comment yako, nasi pia tutaruka nayo. Hii ni Chikao Media. Usisahau kabisa kujiunga na kuwa mwanafamilia wetu rasmi kabisa kwa kusubscribe, lakini pia kuruhusu notification ili uweze kuzipata taarifa zote ambazo tutakuwa tunakuwekea hapa kila siku kila saa ndani ya Chikao Media. Langu jina ni George Chikao.